Kwetu Simba Day imevuka kutoka kuwa tamasha la siku moja la kufurahia na sasa imekuwa ni utamaduni na imekuwa ni maisha ya Simba Day. Imekuwa na wakati mgumu sana mwaka huu kupata tarehe ya Simba Day. Nyote mnafahamu ya kwamba Simba Day mara nyingi huwa inafanyika wiki ya kwanza ya mwezi wa 8, na hasa hasa siku yake maalum ambayo tamasha hili lilizaliwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8. Lakini kutokana na mbanano wa ratiba hasa ya michuano ya CHAN ikapelekea tamasha hili sasa kusogea hadi kufika mwezi wa 9. Nayo mwezi wa 9 haikuwa rahisi kupata tarehe husika kutokana vile vile na mbanano wa ratiba. Kwa mujibu wa ratiba, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 ni kalenda ya FIFA. Kwa hiyo vile vile bado ilikuwa ngumu kuifanya wiki ya kwanza ya mwezi wa 9. Baada hapo weekend iliyofuata, kwa mujibu wa ratiba ya TFF na bodi ya ligi ya kwanza ambayo walitoka, ilionyesha kwamba ngao ya jamii ama ngao ya jamii kumradhi, itakuwa ni tarehe 11 mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 9. Hivyo basi kwa ratiba hiyo hakukuwa na namna nyingine yoyote zaidi ya kuiweka Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9. Tunafahamu ni katikati ya wiki, lakini hakukuwa na namna, ilikuwa lazima tuifanye Simba Day. Kudhihirisha ni namna gani ni ngumu kupata tarehe ya kuandaa Simba Day ama tamasha lolote kwa kipindi hiki. Matamasha mengi yameshindwa kufanyika, sio tu Tanzania, Afrika kwa ujumla. Timu nyingi ambazo wanakuwa na matamasha yao, wengi wameshindwa kufanya kwa sababu ya ufinyu wa ratiba. Lakini kwa Simba tukasema haiwezekani, lazima tamasha hili lifanyike kwa sababu ni utamaduni wetu, na utamaduni wetu hatuwezi kuuacha kwa namna yoyote ile, lazima tupambane. Simba Day ndiyo tamasha kongwe zaidi, limeanza miaka mingi kweli kweli. Simba lilianza tangu enzi za mawe, kwa maana Stone Age, Simba Day ilikuwepo. Simba Day ikapitia vile vile kipindi cha zama za chuma, kwa maana ya Iron Age, Simba Day ilikuwepo. Simba Day imeendelea kuishi, imeendelea kukua hadi kupita kwenye zama za mapinduzi ya viwanda, kwa maana Industrial Revolution. Simba Day ilikuwepo na ikaendelea kufanya vizuri. Simba Day imepita vile vile kwenye mapinduzi makubwa hadi kwenye zama za sayansi na teknolojia. Simba Day imeendelea kuishi, imeendelea kuwepo na imeendelea kuwa bora siku hadi siku. Simba Day imepita vile vile kwenye zama za information era, zama za taarifa. Simba Day imepita katika nyakati hizo na imeendelea kukua na ukubwa wake. Na sasa Simba Day imefika kwenye zama za AI technology. Simba Day imeendelea kuwepo. Hili ni tamasha lenye thamani kubwa kwetu sisi wana Simba, na hivyo hatuwezi kwa namna yeyote ile kuacha kulifanya tamasha hili. Na leo tuko hapa kuwatangazia wana Simba ya kwamba vyovyote utakavyokuwa umebananika, vyovyote utakavyokuwa umetingwa, vyovyote utakavyokuwa una shughuli ngumu kweli kweli, lakini fanya shughuli zako, maliza. Tarehe 10 tunakuhitaji Benjamin Mkapa kuja kwenye Simba Day. Hii ndio ile siku ambayo haina excuse kwa mwana Simba. Hii ndio ile Simba ambayo mwana Simba hautakiwi kuwa na vipengele vyovyote, sijui na kazi, sijui na nini. Acha kila kitu, njoo kwenye Simba Day. Tarehe 10 ya mwezi wa 9, darasa la 7 wanafanya mtihani wa taifa. Darasa la 7 ukimaliza mtihani njoo Benjamin Mkapa. Ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba ambao mnatufuatilia hivi sasa moja kwa moja, kawaida Simba Day imekuwa na mfululizo wa matukio ambao mfululizo huu wa matukio unaunda wiki ya Simba. Na kwenye wiki ya Simba tunakuwa na matukio mbalimbali mbali ambayo yanafanya wiki hiyo kuwa na mwitikio mkubwa. Yako matukio ya kibiashara, yako matukio ya kijamii, Yako matukio ya aina mbalimbali kwenye kunogesha wiki ya Simba. Sasa basi, wiki ya Simba katika msimu huu wa 17 wa Simba Day itazinduliwa rasmi tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2025. Na kama ambavyo tumeanzisha utamaduni huu na umeonekana kuwa ni utamaduni pendwa kweli kweli wa kwenda kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba nje ya jiji la Dar es Salaam, na mwaka huu vile vile tunakwenda kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba nje ya jiji la Dar es Salaam. Nyote mnakumbuka mwaka jana tulikwenda kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba Morogoro mjini, na jambo lilikwenda bam bam kweli kweli. Tulipanda SGR hapa asubuhi, tukaenda mpaka Morogoro, tukakutana na wanasimba wenzetu wa Morogoro stendi ya zamani pale mjini, tukafanya uzinduzi wa wiki ya Simba na jambo lilikuwa zuri, lilipendeza kweli kweli. Sasa mwaka huu tunaendelea na utamaduni huo huo, na huo ndio utakuwa utamaduni wetu, kwa sababu Simba Day inafanyika Dar es Salaam, basi matukio mengine tuyafanye nje ya Dar es Salaam, kwa sababu pia huko kuna wanasimba wenzetu ambao wanahitaji kuona Simba yao na wanahitaji kupata mema ya Simba yao. Kwa kusema hivyo basi, Simba Day kitaifa mwaka huu wa 2025, msimu wa 17 wa Simba Day itakwenda kuzinduliwa mkoani Iringa. Narudia tena kwa ili nipate sehemu ya kuweka insert. Simba Day kitaifa msimu huu wa 17 tutakwenda kuizindua mkoani Iringa katika wilaya ya Mafinga, na tutaondoka Dar es Salaam tarehe 30 ya mwezi wa 8 kuelekea Iringa wilayani Mafinga, ambapo uzinduzi rasmi utafanyika tarehe 31 katika viwanja vya Mafinga vilivyopo Mafinga mjini. Nichukue nafasi hii kuwaalika wanasimba wote wa nyanda za juu kusini, kuanzia Ruaha Mbuyuni, kuanzia Morogoro, Mikumi, Ruaha Mbuyuni, Iringa mjini, Mafinga yenyewe, Njombe, Makambako pamoja na Uyole Mbeya, wote kwa pamoja tukutane Mafinga kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Awali wiki ya Simba katika majadiliano yetu tulipanga kuifanya Iringa mjini, na tayari tukawa tumeshawasiliana na wenzetu wa Iringa mjini na tayari wakawa wameshaanza maandalizi ya uzinduzi huo. Lakini baada ya maoni ya mjini na tuipeleke Mafinga. Kwa nafasi hii kuwaomba radhi wanasimba wa Iringa mjini ambao tayari walishaanza maandalizi ya kuiandaa uzinduzi wa wiki ya Simba katika eneo la Iringa mjini, na badala yake sasa ni waombe wanasimba wote wa Iringa kwa ujumla wake na wanasimba wote wa nyanda za juu kusini kwa ujumla wake tukutane 31 Mafinga kwa ajili ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Tumewahi kufanya uzinduzi mara kadhaa hapa Dar es Salaam, Dodoma na maeneo mengine, lakini uzinduzi ambao tutakwenda kuufanya Mafinga safari hii haijawahi kutokea uzinduzi wa namna hiyo. Kwanza kwa wingi wa watu, pili kwa ukubwa wa tukio, lakini tatu kwa shamra shamra kubwa ambazo zitafanyika katika eneo la Mafinga. Nichukue nafasi hii kualika wote ambao wanahitaji kushiriki nasi kwenye uzinduzi huu, tunawakaribisha sana. Safari ya kuondoka Dar es Salaam kuelekea Mafinga itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 8. Tutaondoka hapa na msafara wa mabasi 10 kwa maana ya Costa, ambao ni sawasawa na watu 280. Costa moja maalum itakuwa ni ya waandishi wa habari. Tafsiri yake ni kwamba waandishi wa habari 28. Nikiwaangalia tu hapa nawaona mnafika 100. Sijui tutafanyaje hapo wanangu, na hatutaki kumwacha mtu.
Kila mtu lazima aende Mafinga, tutajua cha kufanya. Kosta moja itakuwa ni kwa ajili ya viongozi wa Simba mkoa wa Dar es Salaam, watakuwa na kosta yao maalum. Kosta nyingine 8 zitakazosalia itakuwa ni maalum mashabiki wa Simba Sports Club ambaye atahitaji kwenda mapinduzi Simba, na hakuna kiingilio, kwa maana ya kwamba tutakwenda bure wote, tutarudi bure, lakini andaa hela ya chakula pamoja na malazi. Sisi jukumu letu la msingi ni kuhakikisha wewe umefika Mafinga. Kama utaamua kulala msikitini ukifika Mafinga, ili mradi umefika na wewe umeweka historia ya kuhudhuria tukio la uzinduzi wa Simba Day msimu huu wa 2025. Katika magari 8 tutakayokuwa nayo, gari moja litakuwa la watu VIP. Kuna watu ni wana Simba halafu hawataki fujo, hawataki kelele kelele, hawataki mbwembwe nyingi. Kwenye gari lao wenyewe watakaa wametulia, wanakula mziki laini, hakuna Mungu kama wewe Bwana, mpaka tunaingia Mafinga mjini. Lakini magari mengine yatakayosalia yatakuwa ni magari ya kelele mwanzo mwisho. Kwa hiyo usije kushtaki wale kule wanapiga sana kelele au wale kule wanakunywa tangu tumeanza safari mpaka tumefika hapa. Hilo halitokuwa jukumu langu. Kama unataka kuishi kwa amani, lipo gari maalum ambayo tutakuwa tumelitenga kwa ajili ya wale wanasimba wazima wazima wale ambao hawataki kelele. Tutawekea gari lao hilo, wakina Asha Dimani wakae humo bila kusumbuana na vijana. Twende kwa pamoja salama, turudi kwa pamoja, tuelekee na mambo mengine. Tukifika Mafinga tutakuwa na mkesha wa Simba Day. Tutakesha usiku kucha, asubuhi tutaamkia viwanjani kuendelea na tamasha letu la Simba Day. Wale wote ambao watahitaji kwenda Mafinga na sisi,
안녕하세요. 동방신기의 유노윤호입니다. 차세대 K-팝 그룹을 꿈꾸는 소년들의 잔인하고도 찬란한 여정, Be My Boys. 오늘 대망의 파이널 사전투표가 시작됩니다. 마침내 데뷔 무대에 오를 비기너는 과연 누구일까요? 비너스 여러분들의 소중한 한 표로 비기너들의 꿈을 이뤄주세요.
watu wa Mafinga wanafanya hayo maandalizi. Lakini baada hapo asubuhi yake tutakuwa na msafara wa kwenda kufanya harambee katika hospitali ya wilaya ya Mafinga kwa ajili ya kuchangisha fedha ya kujenga sehemu ya watu kupumzika wakati wanasubiri kuchukua miili ya ndugu zao katika hospitali hiyo. Si mmenielewa hapo? Nimeeleza vizuri eh? Ukienda Muhimbili kwa mfano, kama unasubiri kuchukua mwili wa ndugu yako, pembeni hapa kuna kasehemu unakaa unasubiri ratiba yako. Sasa na pale Mafinga tunakwenda kujenga kitu kama hicho. Kwa hiyo tutafanya harambee pale kuchangisha hiyo fedha ili tujenge hicho kidude hapo Simba Sports Club, tuache alama kwa watu wa Mafinga na tuache alama kwa Watanzania kwa ujumla. Lakini vile vile tutakwenda kufanya usafi katika hospitali hiyo na kuwatembelea wagonjwa na kuwapa zawadi mbalimbali ambazo tutakuwa tumeziandaa Simba makao makuu, na wanasimba kutoka sehemu tofauti tofauti tutashiriki kwa pamoja hapo. Baada hapo tutakuwa na maandamano ya kuzunguka Mafinga nzima ile kwa ajili ya kutamba, kuringa na kuonesha watu kwamba Simba iko hapa Mafinga. Baada hapo tutakwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba ambapo tutakuwa na matukio, tutakuwa na hotuba na tutakuwa na burudani mbalimbali. Kuelekea siku zinakoelekea huko, tutakuwa tukitaja wasanii ambao tutaambatana nao kuelekea Mafinga, na tutakuwa na wasanii ambao watakwenda kuburudisha siku hiyo hapo Mafinga. Lakini vile vile tunaangalia uwezekano mkubwa, kwa sababu tunakwenda Iringa. Wanasimba wote ambao tutakwenda Iringa, tunaangalia uwezekano mkubwa na tumeshaanza kuratibu swala hilo kabla ya kufika Mafinga, tupite Iringa mjini, twende tukafanye dua maalum Kwenye kaburi la mmoja wa viongozi wetu ambao wamewahi kuhudumu Simba Sports Club kwa miaka na mikaka na kwa mafanikio makubwa hapa.